Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Naitwa Kezia. Kama wewe ni mgeni kwenye channel, karibu sana na tafadhali usiondoke bila kusubscribe, kwenda kuangalia video zangu zilizopita hapo awali ukimaliza kuangalia video. Lakini leo nataka nionyeshe jinsi ninavyotengeneza mask ya uso kuzuia kupona chunusi, kuzuia pia chunusi na kuweka ngozi yako ya usoni kuwa safi. Vitu tutakavyotumia ni mdalasini na asali tu. Vitu hivyo ni halisi kabisa. So tuanze hii video. So vitu ninavyo hapa nina hii asali na huu mdalasini, unga wa mdalasini. So za kuchanganya, unaweza ukaweka kiasi unachopenda wewe, kama unataka kutengeneza za siku mbili, I mean ambayo inaweza kukaa siku mbili, unaweza kuweka zaidi. Kiwango cha mdalasini nitatumia kijiko kidogo cha chai, sababu nataka tunipake sasa hivi kwenye mdalasini, na kwenye asali natumia kikubwa cha kulia. So nimeshachanganya mchanganyiko wangu huu hapa kama unavyoona. Nimeosha mikono yangu, huwaga natumia brush ila leo nimeosha mikono, so unaweza nikatumia mikono yangu kupaka usoni. Ila kama hupendi kupaka na mkono, unaweza ukatumia brush safi ya makeup, kitu kama hicho. Ukitaka kwenda kuangalia video zangu za zamani za masks, sorry guys, 1 minute. So unaweza kwenda kuangalia video zangu nilizotengeneza pia za mask. Pia kuna video moja ya mask ya mdalasini, ila yenyewe ni ya yai. Unaweza ukaenda kuangalia hiyo video pia, ni nzuri na utapata kujua tofauti zake, yani kutumia asali na kutumia mdalasini na yai kuna tofauti gani, kama unajiuliza sasa hivi. Nikishapaka hivi mimi nitakaa nayo kwa dakika 30, then nitarudi kuonesha jinsi nitakachofanya baada ya kukaa nayo muda 30 usoni. Nataka nipake ikae vyote kabisa usoni, so let me just do that. Move a bit this scarf back. Chunusi pia huwaga zinatokea hapa sometimes. So okay. Ukitaka kuona mabadiliko ni vizuri kutumia mara tatu kwa wiki, kama unaweza ku keep up na your schedule, mara tatu kila wiki ama mara mbili kwa wiki sio mbaya. Hata kama hauna tatizo la pimples la chunusi, unaweza kutumia mara moja kwa wiki kufanya ngozi yako iwe refreshed. Kisha hivyo nitakaa kwa dakika 30. Ngoja niweke timer hapa kwenye simu. 30 minutes. Taanzisha start now. Nitarudi ikiwa imebakia kama dakika 5 hivi, ama dakika moja. Actually nitarudi ikiwa imebakia dakika moja. Niko na watu wanakula kwenye meza, kuna wengine wanapenga makamasi, so nisameheni for that. I'll be back. Guys, I'm back. It's 11 minutes now. Nilienda kula, nimekunywa maji. So.
So nilikuwa kusema nini? Kwamba ukiwa no, I hope siwatishi jinsi unavyoonekana sasa hivi usoni. Ukiwa umepaka hii mask, kama sasa hivi madakika yamepita, kuna mwasho fulani, lakini sio kama muunguzo kama kwenye ile mask nyingine ya niliyotumia mdalasini na yai. So kwa wale watu ambao wanaogopa muunguzo, ningeshauri kwamba kama mtumie hii ya mdalasini na asali. Na nini faida za hii mask nitaziandika kwenye screen sasa hivi hapa, kama unavyoona, hizo ndo faida zake guys. Faida za kutumia mask ya mdalasini na asali. Time is up. Muda wangu wa kwenda kuosha uso, then nitarudi. So guys, nimetoka kuosha uso wangu. Ukisikia makelele ni mtoto wangu yuko anazingua. Na kitambaa hichi nitaenda kupangusa uso wangu. Kama unapenda video tafadhali usiondoke bila kusubscribe, kulike, comment na kushare na kwenda kuangalia video zangu za hapo awali. Na ukienda huko pia usisahau kulike na kucomment kuniambia kitu gani ungependa kuona zaidi kwenye channel. Na tutaonana kwenye video inayofuata. Nawapenda sana. Bye.